So sisi ni watu ya kusema yes.
When I am resigning, that matter has not crossed my mind because I do not have a reason why I should resign.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji wangu, tunapozungumza sasa hivi kuna mkutano wa dharura ambao unafanywa kule State House. Uamuzi ambao ulifanywa na mahakama kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua umeleta wasiwasi pale State House na ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kithure Kindiki yuko pale kama naibu wa rais kinyume na sheria na anastahili kujiondoa ndiposa ile ofisi yake iweze kuingiwa na Rigathi Gachagua, kwa sababu bado mahakama inamtambua Rigathi Gachagua kama naibu wa rais ambaye ni halali. William Samoei Ruto sasa hivi anajaribu kufanya mikutano pale State House ili kujua ni nini ambalo atalifanya, kwa sababu maamuzi ya mahakama yamesema ya kwamba jopo la majaji watatu ambao walichaguliwa na Deputy Chief Justice Philomena Mwilu ilikuwa ni kinyume na sheria. Kwa hivyo sasa hii impeachment ya Rigathi Gachagua ama zile petitions ambazo alikuwa amezipeleka pale mahakamani zitaanza kusikizwa upya na jopo la majaji ambao sasa watateuliwa na Chief Justice Martha Koome mwenyewe. Yaani sasa hivi Mheshimiwa Kithure Kindiki hana lingine, kwa sababu kazi yake ambayo anaifanya katika ofisi ya naibu wa rais ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni kinyume na sheria. Kuna huyu Mkenya ambaye anajulikana kama GK Malema, kupitia pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ameandika kuhusiana na huu mkutano ambao unaendelea sasa hivi pale State House. William Samoei Ruto ako na mkutano, very urgent meeting, kuzungumzia huu uamuzi ambao ulitoka pale mahakamani ambao unaonekana kupinga kuteuliwa na kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu wa rais wa William Samoei Ruto. Crisis meeting currently undergoing at State House. Kerugoya Conservatory stay order is active and Kindiki should not be in office while the case is starting afresh. Kithure Kindiki should just resign. Na Wakenya, viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa upinzani sasa hivi wanamuomba huyu Kithure Kindiki aondoke kwenye ile ofisi ya naibu wa rais. Wanamuomba aweze kuresign kwa sababu yeye kuwa pale ni kinyume na sheria, na Rigathi Gachagua ndio anastahili kuwa pale kwenye ile ofisi kulingana na yale maamuzi ambayo yalitoka kule mahakamani. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua wakizungumzia kuhusiana na ule uamuzi ambao ulitoka mahakamani ukisema ya kwamba Rigathi Gachagua ndio naibu wa rais ambaye ni halali, anastahili kuwa ndani ya ofisi ya Deputy President hapa nchini Kenya na ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini watazamaji, kabla sijawekea hii video, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi video zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ndio ilifutilia mbali conservatory orders zile zilikuwa zimepeanwa na mahakama ya Kirinyaga na mahakama ya Nairobi na kupeana nafasi ya Kindiki kuteuliwa kama deputy president. Tunasema kama hiyo panel ni null and void, ni kumaanisha tumerudi pale pale, na ni kusema conservatory orders they are firm and strong today, kwa sababu panel iliyoivunjilia mbali haikuwa halali, na kwa hivyo ilikuwa kinyume na katiba. Na kwa hivyo yetu ni kuuliza, Kindiki leo angekuwa amehama kama asubuhi kutoka hiyo ofisi ya makamu ya deputy president, kwa sababu sheria imetupilia uamuzi uliompatia nguvu ya kuwa sworn in kama deputy president wa nchi ya Kenya. Kumbuka conservatory orders zilikuwa zimesema Kindiki ama anybody else asije akakula kiapo Kwa sababu mpaka kesi ya Gachagua ikwishe. Na kwa hivyo sasa hivi mpaka ile panel itaweza itateuliwa ije isikize kesi mara ya pili, ituambie kama conservatory orders zitakuwa strong, zitatupiliwa mbali, ama leo hii those conservatory orders are firm and live. Na kwa hivyo tangu hiyo uamuzi jana, kusipokuwa na any appeal ya kutupilia hiyo hatua ya jana, ni kumaanisha kisheria Kindiki is no longer a deputy president of the Republic of Kenya, and there is no way that the country can have two deputy presidents at a go, because hiyo itakuwa ni kinyume na katiba.
The legal situation now before us, we clearly have a constitutional crisis. As we speak, we do not have a deputy president.
Yes.
We have two deputy presidents, okay? And I respect Kithure Kindiki. He's from my part of the country. He should do the honorable thing and resign so that he can now allow due process to take place. The ruling by the Court of Appeal has clearly demonstrated the illegality, the political manipulation that happened to try and get Rigathi Gachagua being dismissed as a deputy president. Everybody is subject to the law, but it is now clear that that was politically motivated ruling by the partisan judge. And that Court of Appeal, the bench, I beg to repeat, that the bench now having been overruled by the Court of Appeal, what in law we would say the whole process has been void ab initio. The whole thing is voided. And so we expect that in the next few days, there's a lot that is going to happen. And so Kenyans now should be ready to have, oh, clearly it must be a retrial, but if it is a retrial and the impeachment of
Watazamaji, endapo William Samoei Ruto atafuata yale maamuzi ambayo yalitoka kule mahakamani kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua na kuteuliwa kwa Kithure Kindiki kuchukua nafasi yake, inamaanisha kwamba William Samoei Ruto ni lazima atamuondoa huyu Kithure Kindiki, ndiposa Rigathi Gachagua arudi ndani ya ile ofisi ya naibu wa rais mpaka kesi dhidi yake ama impeachment dhidi yake iweze kukamilika. Baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment, alielekea mahakamani na petitions ambazo alikuwa anapinga impeachment dhidi yake. Na sasa hii kesi ya Rigathi Gachagua inaonekana itaanza tena upya. Na inapoenda kuanza tena upya, kama vile ambavyo nimewaelezea, William Samoei Ruto ni lazima amuondoe Kithure Kindiki, ndiposa Rigathi Gachagua naye arudi kwenye ofisi yake akiendelea kusikiza kesi ama impeachment dhidi yake. Lakini swali kubwa ni je, mnaona kama kuna uwezekano huyu Rigathi Gachagua arudi tena ndani ya ofisi ya naibu wa rais pale State House? Ni jambo ambalo sidhani kama litakuwa ni rahisi. Na pia William Samoei Ruto hatujui kama atamuondoa huyu Kithure Kindiki ama Kithure Kindiki mwenyewe ataamua kuresign baada ya ule uamuzi ambao ulitoka kule mahakamani kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua na yeye kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua pale State House. Acha tusubiri ni maamuzi gani ambayo yatakuwa yanatoka kwa William Samoei Ruto kuhusiana na huo uamuzi kutoka mahakamani, na pia mahakama itakuwa inatoa uamuzi gani zaidi kama zile kesi za Rigathi Gachagua zitaanza kusikizwa upya ama mambo yatakuwa namna gani. Nitakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, ningependa kukukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.